Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Karibuni tena Fatys Cooking, na leo tunawaletea upishi wa visheti vya kuoka, yani visheti bila ya kukaanga katika mafuta hata kidogo. Ila kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike, kushare kwa wengine ili pia na wao waweze kujifunza. Pia nenda kanifollow Instagram Fatys Cooking. Nayo hapo ndo mahitaji yetu. Nimetumia unga wa ngano nusu na robo, siagi vijiko vitatu vikubwa, yani robo nimegawa mara mbili, robo moja ndo hii hapo. Pia tutatumia baking powder kijiko kidogo, na pia tutatumia custard powder vijiko vitatu. Kijiko nilichopimia baking powder ndo hicho hicho nitapimia custard powder, na pia tutatumia maji ya kawaida kwa ajili ya kukandia unga wetu wa visheti. Na sasa tutaanza kuweka mahitaji yetu, baking powder pamoja na siagi. Nitachanganya nihakikishe kila kitu kimechanganyika vizuri na unga wangu hauna mabuje hata kiduchu kama hapo ambavyo mnaona. Then tutaweka ile custard powder. Custard hii nilotumia mimi iko very strong, ila kama utatumia nyingine na kama ikiwa haipati sana, basi utaweka vijiko 4 mpaka 4.5 kwa kipimo cha unga nusu na robo. Jitahidi usipunguze ingredient hata moja, kwa sababu kumbuka visheti vyetu tunaenda kuvioka katika oven. Na mimi nitatumia oven, ila wewe si lazima oven, utatumia hata mkaa kama huna oven. Na hapo sasa tutaweka maji kwa ajili ya kuweza kuchanganya unga wetu tupate donge lililojishika vizuri. Na pia unaweza ukatumilia maziwa instead of maji, visheti vyako vitakuwa ni vizuri tu pia. Lakini hata kwa maji pia ni vizuri bila ya wasiwasi wowote. Jitahidi unga wako usiurovye, utie maji upate donge tu kama hilo hapo langu mie, haukandwi, just unauchanganya tu uhakikishe unga wako uko soft. Then tutauweka na tutaufunika kwa ajili ya kuandaa ama kutayarisha sehemu ya kukata visheti vyetu. Na mimi nimetumilia kibao pamoja na kifimbo. Unga wangu nimeukata madonge mawili, donge moja ndo hilo hapo. Nitasukuma mfano wa chapati, lakini sitasukuma sana, yani sitasukuma bapa sana. Nitalisukuma size tu donge langu. Na hapo tunachokifanya ni kutengeneza shepu ya visheti. Na mimi njia hii ndo naona rahisi kwa ajili ya kutengeneza visheti, ila wewe unaweza ukatumilia njia yoyote ile mwenyewe ambayo unahisi kwako ni rahisi. Nimekata mistari kama hiyo, sio membamba sana, ni size tu. Then nitaweka kando kwa ajili ya kuweza kupata nafasi katika kibao. Then nitakata upande upande mfano wa kashata, na nitatumilia tray hapo ambayo haigandishi. Kama yako itakuwa inagandisha, basi utapaka chini siagi ama mafuta ili visheti vyako visigandane chini, na pia usivibabanishe sana katika tray yako. Nitaenda kuchoma katika oven moto 180 juu na chini kwa dakika 20. Na hapo sasa baada ya dakika 20 visheti vyetu vimetoka na vimeiva vizuri, viko crunchy kwa nje na ndani vina nyama ya kutosha na vilaini. Na sasa tutaenda kutengeneza shira yetu kwa ajili ya visheti. Nimetumia sukari vijiko 4 vikubwa. Utatumilia sukari yoyote kama ni brown ama ni nyeupe kama nilotumilia mimi, haina shida. Na nitaweka maji, ilipofika sukari na maji nimefikisha pale pale. Pia tutaweka hiliki niliyoisaga kijiko kimoja kiduchu, unaweza ukaitwanga tu pia haina shida. Na sasa tutaweka arki ya vanila ya unga, nitaweka kiduchu tu kama hivyo mnavyoona, haina kipimo maalum, just ni kiduchu tu kwa sababu arki hii inaleta harufu nzuri katika visheti vyako na shira yako inakuwa inanukia. Kwa tulokuwepo Zanzibar, kama hujui arki hii inapatikana wapi, nimenunua marikti ya kuku dukani kwa Aunty Mariam.
Na sasa tutaiacha shira yetu ichemke kama hivyo ambavyo mnaona. Usiweke maji mengi kwa sababu shira yako itachukua muda mrefu. Weka maji saizi tu, ilipofika sukari na maji weka hapo hapo ili shira yako isichukue muda mkubwa. Na ukihisi tayari imeanza kutoa mapovu kama hivyo juu, basi ujue tayari. Ama ukishika kwa vidole ukihisi ni inanata mfano wa gundi nzito, basi ujue ni tayari shira yako. Usijaji sana kuhusu kutoka nyuzi nyuzi, saa nyingine huwa haitokei. Na sasa tutaweka vile visheti vyetu, then tutapetapeta kama hivyo ambavyo mnaona, ili kuweza kuchanganya visheti na shira yetu vizuri. Jitahidi moto wako uwe wa saizi tu, na utakuwa unawacha katika moto kwa sekunde kadhaa na unapeta kama hivyo pia kwa sekunde kadhaa. Yaani utaachia kama hivyo hata dakika moja haifiki, then utainua utapetapeta kama hivyo kwa ajili ya kuweza shira yetu kugandana na visheti vizuri, ama kwa ajili ya kuweza shira yetu ikauke kama ambavyo hivyo mnaona tayari shira yangu mimi imeshakauka. Jitahidi usiweke moto mkubwa sana. Na mimi visheti vyangu tayari vimemaliza, vimegandana na shira vizuri. Na hapo sasa kama mnavyoona visheti vyetu vimemaliza, nitakata ndani tuone vipoje. Ni vilaini sana, vinamung'unyuka mdomoni, vina harufu nzuri. Natumai utajaribu hii recipe. Asante sana kwa kuwa pamoja nami, usisahau kusubscribe. Shukran, bye.